Hii ni Celeb Africa TV. Moja kati ya story ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mpiga picha ama videographer wa star wa muziki kutoka Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ambaye mpiga picha huyo anafahamika kwa jina la Lukamba, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha msanii Diamond alivyokuwa nchini Ivory Coast kwa ajili ya show yake. Lakini baada ya msanii huyo kuanza kuperform, videographer huyo alizuiwa kupanda kwenye jukwaa kuendelea kufanya kazi yake. Hivyo basi msanii Diamond Platnumz alionekana kuwa tayari kusimamisha show yake kwa sababu ya videographer wake kukatazwa kurekodi matukio. Lakini kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa official videographer wa Diamond Platnumz, namzungumzia Lukamba, aliposti hivi na nukuu: moja ya changamoto huwa nakutana nazo tukiwa stejini ni hii ya kuvutwavutwa na security, na ila kwangu sio shida kabisa. Kikubwa ni mimi kutimiza jukumu langu kuonesha Watanzania na dunia kwa ujumla msanii wangu anapendwa kiasi gani, no matter what happen. Lakini katika kitu huwa namkubali sana Diamond Platnumz kwenye swala la umoja, huwa yupo namba moja, na hii ni desturi yetu Wasafi, huwa tukubali mwenzetu aonewe kivyovyote vile, ndio maana tunaishi kwa upendo sana. Hili ni funzo kwa baadhi ya wasanii ambao hamjui thamani ya mavideographer, mtajifunza kitu kupitia maneno ya msanii huyo Diamond Platnumz ambaye alisema katika video hii. Lakini mwishoni akamalizia na ombi kwa serikali au mamlaka husika zinazoandaa tuzo, ambapo walisema anaomba wawekewe tuzo za mavideographer. Anaamini kwamba italeta hamasa na inawezekana ikawa sio wao, lakini hasa vizazi vijavyo. Hao ni maneno wa kaka wa taifa Lukamba ambaye ni videographer wa msanii Diamond Platnumz baada ya kushushwa kwenye stage baada ya msanii huyo Diamond Platnumz akiwa kwenye stage nchini Ivory Coast wakati akifanya show yake.
Yeah, you be the one I love. Yeah. Abidjan, I want you to know. No, that's my show. So you don't take my videographer out of my stage. Okay, if you don't want that, then you perform. You can't take my, this is part of my team. If you don't want them to perform, I go downstairs. You can't take my people down.
Talk to my boss.
No, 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 no. No, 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 come here. This is part of my show. Guys, give it up for Lukamba. Guys, you know why I came with Lukamba? Because I want the world to see how Abidjan got love. I want the world to see, like, in Abidjan, we have good time. People got so much love in here. The world have to see this. This is love from Africa, from Abidjan. And that's why I come with my videographer. So that Tanzania, I want Tanzania to see how much Abidjan appreciates me, right? So you don't take my videographer down, please. Let me do my job. Okay? All right.
Hii ni Celeb Africa TV. Make sure una subscribe, una comment, una like kwenye mitandao yetu ya kijamii at Celeb Africa TV ili uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo zinakuwa zimetrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Official Madam ambaye na make sure nakupa trending stories zote ambazo zinakuwa zimemake headline.